Asante sana moderator kwa kuniona. Mimi nitaka kuongelea masuala mawili muhimu. Na of course sisi wote hapa tumekusanyika ili kwamba tuweze kusababisha au iwe chanzo cha kuwezesha nchi kupata mapato na kuendelea. Na mapato yanapatikana kupitia kodi duniani kote, that is true. Lakini kodi na watu wote walioongea hapa, hata mabenki, hata kaka yangu Majid alikuwa anaongelea higher rate. Pia mkurugenzi wa Airtel alikuwa anaongelea higher rate. Nilikuwa nikisikiliza hapo sasa nikaona kitu kimoja. Viwanda vyetu vya ndani vinazalisha, lakini unapozalisha lazima utegemee kupata soko. Soko letu sisi ni la ndani na la nje. Tuna landlocked countries almost 8 au zaidi ambazo zinategemea kwetu. Na kama hatuwezi kuuza huko kwa wingi, maana yake hatuwezi kukuza pia uchumi wetu. Sasa niongelee upande wa VAT. VAT inachajiwa kwenye production ya kutoka kiwandani. Kwa mfano kiwanda kimezalisha, kinatozwa VAT. Ile single product iliyotozwa VAT inaenda trend. Ile mzigo ukienda kwa mlaji kule chini, kwa mfano umeenda Manzese, inatozwa VAT. Manzese ikichukuliwa ikienda Tunduma inatozwa VAT, ikienda Mbeya the same product. Kwa hiyo unakutana product ile ikifika sokoni inafika kwa bei kubwa kiasi ambacho haiwezi kukompiti na soko letu. Mimi naongelea collectively soko letu la East Africa na SADC ambalo sasa hivi East Africa almost country zaidi ya 6 sasa. Sasa wanaozalisha hapa, nimepata hiyo kesi na ndio maana nataka kuiongelea. Nitaongelea VAT na service levy kwa sababu pia mimi ni naibu meya, ni declare the interest ili kwamba tuangalie hizo rate. Sasa ukiangalia unaposema tunakwenda kufanya biashara, biashara inahitaji kodi rafiki ili kwamba watu wanunue. Leo hii tunategemea Malawi, Kongo, kwa ufupi Zambia kuja kununua kwetu, na ndio wanatuletea dola. Nikwambie kwa ufupi, sasa hivi dola hakuna. Wafanyabiashara hata wa Kariakoo wanajua wanapata dola kupitia watu wa Kongo, Malawi, individuals, lakini within the bank hakuna dola, within the bureau there's no dollars. Kwa hiyo wale ni sehemu moja ya kukuza uchumi wetu, lakini wanavyokuja kwenye soko letu wakakutana product ziko juu, hawawezi kuja. Maana yake hatuwezi kupata hata hizo hela za kigeni ambazo tungezipata zingesababisha kukuza uchumi wetu. Sasa lazima kama nchi ifike stage ifanye biashara ifanywe kwenye low rate tax ili kwamba ifanyike kwa wingi na soko letu hili la Tanzania liwe ni hub ya market ya nje, kwa sababu production zake au product zake ambazo zinazalishwa na viwanda zetu zitakuwa za chini. Lakini pia kwenye importation, ukileta mzigo bandarini utachajiwa excise duty, import duty and VAT. Lakini ule mzigo ukiingia sokoni the same product itachajiwa VAT. Lakini ukienda Iringa utachajiwa VAT. The same product ukienda Kigoma itachajiwa VAT. Kwa hiyo yule Mrundi akija kununua product pale unakutana isha kuwa kwenye high. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba rate zetu za kodi ziko juu, na kama nchi lazima itengeneze sera ya kupunguza kodi. Lakini sheria pia nigusie tu kidogo kwenye upande wa service levy. Service levy pia ni kodi nyingine ambayo ni tatizo kwa wafanyabiashara, lakini iko kwa sheria na imeundwa kwa sheria kwa sababu inachajiwa na LGAs, Local Government Authorities. Niombe serikali iangalie hiyo pia, kwa sababu service levy inachajiwa kwenye gross turnout ya mauzo ya jumla. Kwa hiyo kama muuzaji anauza milioni 200 kwa siku, maana yake ukimchaji yule utamchaji almost karibu 600,000 kwa kila siku. Akiuza kwa mwezi utamchaji karibuni milioni 18. Akiuza kwa mwaka maana yake utamchaji almost karibu 216 million. Kwa hiyo utamkutana yule analipa kodi nyingi. Kwa mfano watu wa vinywaji, TBL inazalisha bia, inampelekea agent. Agent yuko kwenye eneo langu la utawala, na mimi nimeambiwa nikusanye 0.3% of turn up ya jumla. Sasa kama yule anauza bia za TBL, anakuja sokoni anauza yale makontina ya TBL, maana yake anaweza akauza mpaka milioni 500 kwa siku.
Kwa hiyo tuombe kwenye upande wa service levy kwamba dakika moja, sheria ya service levy ni sheria ya Tanzania, na bahati nzuri waziri wa uwekezaji yupo, wakaiangalie upya, ifanye categorization baadhi ya wafanyabiashara au itozwe kwenye leseni kwa watu ambao ni sehemu hii.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.